Zangu wana Iringa na Watanzania kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2018. Tumemaliza mwaka 2017, tunamshukuru Mungu pamoja na machungu na maumivu tuliyopata kama chama cha siasa, lakini tunamshukuru Mungu tumevuka salama. Niwape usia moja tu au usia mbili. Wakazi wa manispaa ya Iringa, kama ambavyo tumewatumikia mwaka uliopita, nitaendelea kuwatumikia kama mbunge wenu kuhakikisha Iringa yetu inakuwa bora kuliko mwaka jana, kuhakikisha Iringa yetu inakuwa na ukarimu, kuhakikisha Iringa yetu inakuwa safi, kuhakikisha Iringa yetu inakuwa moja ya majimbo bora kabisa katika manispaa na miji ya Tanzania. Lakini watakie mwaka mpya unaoanza wenye matumaini, mwaka mpya unaoanza wenye future ambayo ni bright. Nirudie tena useme ambao nilikuwa nikiwaambia wana Iringa kwamba badili namna unavyoona kwa kubadili namna unavyofikiri. Challenge fikira zako, angalia marafiki ulionao. Kama kila wakati umezungukwa na marafiki ambao wanaongea vitu ambavyo ni negative, utaendelea kupata matokeo hayo hayo. Kama marafiki uliokuwa nao mwaka uliopita hawajakusaidia, achana nao, tafuta marafiki ambao wanaweza kukusaidia kifikra, wanaweza kukusaidia kimawazo, ukasonga mbele. Wote kwa pamoja tutetee demokrasia katika nchi yetu, tutetee haki za binadamu, tuhakikishe kunakuwa na utawala bora, na zaidi ya yote tulipe kodi, tufanye mji wetu wa Iringa uwe msafi, tupendane, tushikamane, tufanye Iringa ni mahali ambapo watu watafika, kwa sababu tutakuwa wakarimu, tutapokea wageni, tusifanye uhalifu, tuhakikishe mji wetu na manispaa ya Iringa inakuwa bora na inakuwa safi, pawe ni mahali ambapo kila mtu anataka kufika kupumzika, na hiyo itakuza utalii na kipato kama tutakuwa watu wema wa manispaa ya Iringa. Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri katika huu.